Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Mi bado sijatulia, mi yule yule, kichwa changu kina mambo mingi, kina magura debe. Come to me. I give you that drama. Ndio mutajua akili yangu mbovu. Yaani nyinyi njooni kokote mimi, hey, come to me, you see the drama my friend. Na leo pia msisahau kuja kula wali wa nazi, samaki wa kupaka, pilau. We uogopi? Na nyama fry chi kitawaramba nyinyi watu wazima ovyo. Mwana wa watu mwenyewe naamka ndatafuta riski, bado mwaniandama, mwaniandamia nini? Mwaniandamia nini? Kwani mimi ninakula chenu? Ninakula chenu? Hebu njooni, njooni. Nyinyi wajua nyinyi tatizo nini? Nyinyi mwafata. Nyinyi mwafata kiki. Mimi kiki haja yenyewe. Mimi wasifati kiki. Mimi nina itikeli yangu tu. Kiki haja yenyewe. Kwa hivyo njooni alafu uwape drama. Wallahi njooni uwape vipindi ndo mtajua. Ulizeni wakati wa Sani Joe venye nilikuwa chizi. Mimi sasa sijatulia. Nimeamua tu ile kule ilo kidogo venye nimetoka kwa maradhi. Lakini sasa sina nguvu. Simuje sasa niwape drama. Nataka muje shirika la kufirana, shirika la Masago, shirika sijui la nani, shirika la nani, sijui. Njooni nyote alafu wape drama mimi mtu mmoja ndo mtajua akili yangu mbovu. Na kuuzia robo na kukopesha kilo 18 safari hii si kilo 10 tena. Tapura mawe uwa mwagie asidi mtajua akili yangu mbovu. Alafu sijali lolote, nina makaratasi mimi nchizi. We uogopi? We uogopi bado? Bado nataka kuja shindana na huu chizi na timu moja hakuna. Nazaliwa na miezi 11, hamujui nilikuwa nafanya nini huko tumboni kwa mamangu. 9, 10, 11. Mamangu hamujui nilikuwa nafanya nini tumboni kwa mamangu. Ati muniletee mimi, nyi mtanijua akili yangu mbovu, afu mtajua mimi wa mikono yangu yafika wapi. Mwaniona ninatulia tu, mwaniona tumbiri, si ndio? Okay, come to me. Try me, you see. Try me, you see, motherfucker. You see the real me. Yani the real nigga. Kila mtu ana watu huku chini, nitupeane heshima. Na kama heshima huwezi nipa mimi heshima naichukua kumamae, nipe heshima yangu huku na kupiga vichwa kama jini na ngumi nyingi. Kwani nilikuwa naenda boxing, nilikuwa naenda kuangalia mataa? Haujui kama boki mimi nimeirithi kwa babangu. Thank you Sherikoko, mbea mwenzangu. Tuncheza sote tembo wenyewe. Hamujui kama boki na nimeriti iko kwa damu. Nakukumbusha mwenyewe kidogo sikie raha, we uogopi. Mkituona tumelala tumeamka saa hii shukuruni, tulikuwa hata hatulali. Maisha yetu pia tulikuwa tuyajui. Sisi tulikuwa tuaenda tu hatujui tuendapi, kambo tumpigwa mwenda nao. Kumbe ni akili ilikuwa haijatulia. Kwa hivyo sasa hivi mkituona tumelala tumeamka tuko fresh, shukuruni Mungu. Kuna wengine hapa waitwa midnight. Kila mtu angalie lake. Hasa nataka muje sijui shirika, ati mwantisha mimi na mashirika. Shirika nini? Si muje. Njoni, njoni. Kuna wengine hata kuja hawaezi, manake vipindi vyangu wavijua. Vipindi vyangu wanavijua. Thank you, Sherry. Thank you, my love. Thank you, Sherry. Mwah. Thank you, my love. Sasa ndo utazidi kunikumbusha madanga na wewe unikumbusha. Sherry, kwa nini unanikumbusha mbali?
Oh, Sherry Coco, I remember you while you were fat. Asa nikupige ramli Sherry Coco. Sherry Coco, nikupige ramli ya asubuhi. Sherry Coco, nikupige ramli ya asubuhi. I remember you while you were fat. You came from Australia. Then I met with you. We met at Lighthouse. Huh? Yeah, you were with your husband, Sherry Coco. After a few months, I came and saw you very slim indeed, Sherry Coco. Oh, Sherry Coco, nakupigia ramli, we uogopi. Sherry Coco alikuwa kila akitoka Australia mpaka mwenye anipigie dadake. Ni Australia ama wapi Sherry Coco? Ninasahau. Ni huko huko. Maana mimi na mimbea sinasahau. Mpaka anipigie. Pia mi nakupenda, siwajua. Hatujawahi teta. Ya Australia ndio ujue bado nakufeel. We ni mtu bana na roho yako. Mama, mama ajambo. We ni mtu na roho yako. Asante dadangu, Mungu akuweke. You are from Georgina. That's nice. Yeah. Yeah, karne za atoti, nyoloka, nyoloka, atoti, miluka, miluka, atoti, takamede yani kiiro, anene menene ni sundumeru, anene manene ni nana. I swear I'll give you.
Karibu.
Asante. Ndio huko huko. Kiswahili si lugha changu mam. Ndio hivyo hivyo mam. Tuntoka mbali nyinyi, musituone tuko ndani ya nyumba tunlala mkatu, yani mkatuchukulia poa. Musipende kutuchukulia poa. Musipende kabisa kutuchukulia poa. Si wengine tumeteseka, Mwenyezi Mungu ndo ambaye wajua, siko ubaya. Tumesota. Wifi vipi hali? Alhamdulillah. Na wewe? Huyo ndugu yangu wa jambo huko. Hawajui sheria watu tulivyoteseka huko Bamburi. Mtuchukulia poa tu mkituona, walai. Mtuheshimu, sisi wengine ndio ma legend huku. Tumetoka mbali, kutoka Kisunzi mpaka sasa hivi tulikuwa na akili zetu tuweze ingia mahali tukaongea na watu wakatusikiza. Tuacheni jamani. Alhamdulillah Sherry Coco. Tumetoka mbali, si ni visunzi. Watu watujua live yule Kisunzi. Live. Thank you my love. Tumetoka mbali, msione eti nyinyi mwatuona kwa mitaa wahenga tuliobaki kidogo. Alhamdulillah Sherry Coco. Thank you. Tumetoka mbali, hata ujue ya. Unajua fish ya hamri na kiazi na bajia ndani tamu. Zama za safi Saida. Ni ile tu basi ninaamua kuchill. Ya, haya maisha ya Kasongo venye atupeleka mbio, wewe nkusaidie na nini kwenda huko, nkusaidie na nini? Nkusaidie na nini wewe naye Amina, hebu niache. Amina, mimi sasa naongea haya siko kwako, nitakupiga hedi alafu useme na kuonea. Nishakwambia Amina, tulia hapo. Unini? Kamka wa kutulia. Una nini na mimi? Acha leo niwape drama. Naona kidogo mwataka ile tuvutane vutane, ile tupelekane huku tupelekane huku. Mi hata sijali, mi mambo ishazoea. Mwanzo waga nasikia raha.
Sijawa mkali Taz. So jua sometimes network, yani network blunder. Mara yes, mara kitawaramba. Tutamuua na pressure, mtakufa nyinyi na pressure. Sitaki pesa smoothie. Kama ndawa nikitaka nitampa bure supplement. Roho yangu tajiri. Roho yangu kubwa smoothie. Nyi mkija mkinisapoti kile chakula mi nashukuru Mungu tu. Kwa hivyo usianze kuniambia mambo sitaki pesa zingine za majini. Kama ndawa tuweza saidiana tu na iwe poa tu, fresh baridi, kwani nini? Viji mambo vampito. Tunapita hii dunia bana. Dunia tunapita. Kila kitu kitabakia. Zingine za majini. Kaza Roso yuko ndani. Si shida zangu, kama naogopa kusema mimi. Za majini zinaua watu kama nini hapa TikTok. Abawa niko hapa. Kwa nini munisengenya? Nyinyi muona kani nyinyi hamutakufa? Kani mimi ndo nitakufa peke yake? Kwa nini munisengenya? Munisengenya nini? Ilikuwa saa 9 usiku. Haijafika hata 12 hours. Nishatumiwa screen record. Kichuzi alafu ana vichuzi wake. Usiku mzima wako online watembea kama malaya. Waingia ingia kila mahali waangalie. Wewe yani nyinyi bado hamuogopi? Kota zao huwa waanza kupiga kota saa 5 usiku ndo mtu yuanza rungi. Yuanza gox. Hivi sasa nikiwapigia bado wako on. Wako wanne. Fatma yupi? Hata simjui Fatma, mwambie mimi pia nampa ai, nampenda sababu ya Mungu. Tupendane sababu ya Allah. Acheni kunitoa timing. Mbona mwaniletea mambo mingi wakati mimi naongea mambo mengine? Mwanitoa timing, mara huyu yuanipa hai, mara mwingine timchi, mara mwingine porojo. Si muniache niongee, muna nini na mimi? Hii wifi kwani, hii wifi yenyewe basi akatoa leo. Hii wifi kwani ni yenu? Simuniache niongee nitoke. Hawa maasidi wajue mimi si mtu wa kuchezea. Mimi ni kichuzi kweli, sikatai, lakini najielewa. Kwa hivyo wewe na timu yako leo si mko wanne, nitakelia mmoja baada mmoja nimtoe mavi. Brrr, brrr, brrr. Leo ndo mtanijua. Mi pia akili yangu si nzuri. Mi ni mtoto wa Kisauni. Mi ni mtoto wa Kisauni, mi siogopi kitu. Kama mbaya mbaya, kama noma noma, kichwa kumamake hedi hapa katia huko, yani maliza. Kani waniona mi mzuri sana. Waniona mi mzuri sana, kila mtu ankuwa kichuzi, lakini si kwa staili hizi za siku hizi. Hakuna kitu chochote mwajua, mwajifanya too much no, too much no, hakuna lolote mwajua. Kuna maning'iningi yaning'inia. Maning'iningi yaning'inia. Maning'iningi yaning'inia. Sasa nataka munipeleke mimi hiyo abana. Nipelekeni. Niko tayari kama leo, alafu niingie live niambie visunzi wangu. Muone kutakavojaa. Visunzi wa hapa nini kidogo, alafu najituliza. Hebu munipeleke, nataka kama leo eti mwata nani? Njooni nyinyi, njooni sijui na mimi nitaongea, watu wangapi wameongea? Njooni nyote mnaojiamini, sijui gurupu hili la kufirana, gurupu hili la masago, gurupu sijui la haki, gurupu la yani njooni nyote nawataka. Alafu muone na mi drama yangu jeshi la mtu mmoja, na kuwe na mtu yachukua video. Niwape vipindi nyi wenyewe muchoke. Wakupeleke huko hata ufiki, simu zishatambaa, watakupata wapi? Ah, siko huko Mariam, kwa huyo mwafulani, hata siko huko kabisa. Sasa njooni kwangu, me I need that drama. Nyinyi drama mwazifata, mi naona drama mtazifata kwangu. Mi wape vipindi mtajua ninachoka. Na ninavyojua kurusha ngumi na ninavyojua kurusha mawe. Kwenye gari natembea na mawe. Ukiniletea uzuri yani we namalizana na wewe. Ni yani mutanijua akili yangu mbovu. Try me. Try me. Waulizi walivyokuwa akinishika, sijui number plate, sijui ni fake number plate nini. Walikuwa waniacha wenyewe. Mwavijua vipindi vyangu. Mwavijua. Sasa shikaneni nyinyi shirika karibu 18, njooni kwa jeshi la mtu mmoja. Alafu muone vile vipindi nitawapa. Na uzuri pale kuna CCTV. Na nataka muje muone vile vipindi nitawapa. Ndio mutajua akili ya huyu mwanamke mbovu. Mimi ninazaliwa na miezi 11. Na mawe kibao baba kwenye gari, kama nafikiri natembea kifala. Mawe debe. Nijaribu kokote tu zikinituma kama mbaya mbaya. Mi mwenyewe vipindi naitwa Difo Danga. Danga International alafu individual. Hamuelewi nyinyi bado. Nyi mwaniona mi sasa natulia ninazaa, mwaniona mi tumbiri, si ndio? Mi si tumbiri. Huu wazimu sasa usharudi, mi si tumbiri. Acha kidogo tupeane, yani ma uppercut na nini, yani kitu kumamaya hamna kitu. Alafu tuone sasa who is the loser. Mi kiti cha Mombasa, mi kiti cha majini. Shakubali mwenye, nilijikubali ndo manake sina maneno na mtu mwenye. Nkiingia huku niko, nkienda huku niko, nkienda huku niko. Hiyo ndo ambayo yawaumiza. Wakijua kile kiti. Chair by chair mwenye. Yani nchi hii lakini yangu yaniendea. Sasa kama nyinyi hamtaki kujikubali, come to me. International Danga individual. Sasa mimi huwa nkikaa maneno yaja yenyewe. Jamani mdomo waniwasha.
Yankuja kutoka kwa nani? Ah,
Yatembea, yanifikia.
sasa mimi nina swali langu DIGDAA, nataka kuuliza.
Niulize mwanangu.
Haya maneno haya wewe unaambwa na nani?
Koma bibi.
Kwa sababu kama mimi sijawahi kukufuata nikakwambia story zozote.
Wewe hujaniambia kitu. Kwani mimi nakutaja wewe?
Kwa sababu mimi huyo mwanamume anamwambia nini DIGDAA?
Hujaniambia kitu Swabra.
Mpaka nashangaa mimi ninamfuata lini mimi kama DIGDAA ni hiyo mambo ya kureact na stories ama kwa live zake ama posti.
Hujaniambia kitu, maneno yankuja kutoka mbali sana. Wallahi naweza hapa. Mlete huyo mume hapa.
Huyo mume simu yake imeharibika ya TikTok.
Sasa nichukue screen record, eh? Hello. Screen record hii. Tafadhali huyo mume naomba, Swabra hajaniambia lolote. Kama una yako itakuwa wewe, lakini Swabra na hapa na mtoto wangu hajaniambia lolote. Sisi wenyewe majina yetu twaitwa 411. Ndio maanake twajua madanga yote ya mjini. Wewe uogopi?
DIGDAA, DIGDAA,
Ndio mari nikomoe. Mwanitafutia nini lakini na customer hapa, ngojeni.
DIGDAA, DIGDAA, na hamu ya kuja kula kwako.
Inshallah, karibu wangu.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu, karibu.
Na asante, asante.
Sasa ndio kama nyinyi venye huwa moja ya kula alafu maneno mtu yuwapagawa yuanza kuropokwa. We uogopi?
Basi sasa mamu,
Mtu yuwasikia chakula kitamu, wali wa nazi washuka, samaki ashuka, bidi yuwaropokwa.
uona hizi story, usikia, uona hizi story zinamfikia DIGDAA vipi?
Sawa.
Ni nyinyi au nyinyi side zenu huko huko nyinyi, yani timu ya kina Emma.
Lakini sio mimi. Kwa sababu
No, wewe hujaniambia kitu Swabra.
Angalia anti, sikia, wana kila mtu siana ana ile marafiki zake, kukana marafiki ile kumwambia mtu basi mtu fulani 1 2 3 and 4. Kwa sababu mimi hii story sijakaa kumwambia mtu.
Si mulikuwa kwa live siku moja? Si mulikuwa kwa live siku moja? Kwani mimi nilikuwako? Lakini Swabra una nini? Mbona nataka niseme mambo mingi, si uje nyuma pazia?
Naja huku ni mapazia, naja mzima mzima.
Ndio hiyo story ambayo sasa yaendelea, kani hamujui?
Jamani.
Jamani, kwa Irini, si mimi ndio mama, mbona mwajifanya mwelewi?
Yaani huku nje na trend.
Ah, maskini Swabra hajaniambia kitu.
Kwa sababu mpaka mimi mwenyewe nashangaa.
Ye mwenyewe hata alikuwa simjui jina vizuri. Hata watu wankuja ongea maneno yao hapa.
Mpaka mwenyewe nimeshangaa hizi story.
Ngoja hebu nimtafute aliongea nani. Ngoja hebu niangalie aliongea nani wapeyuza. Nilimpiga picha miwa sina yuza, ngoja hebu niingie niangalie.
Jamani.
Siwajua kama nauza au asishughuliki sana. Basi. Kile kitu ambacho nimeambiwa ukiingia kwa live ya Rahma we ropokwa. Alafu ndo upate umbea vizuri. Mimi lakini mbea mbona lakini niko hivi? Friji langu aligandi. Si mwajua friji langu aligandi.
Jamani. Nakuelewa.
Stori zenu, mi friji langu aligandi, si shida yangu.
Huyo mbea naye alokuletea hizi story ana shughuli ngumu.
Ana shughuli.
Nikwambia ukienda live fulani nenda kasemi karopoko utapata story nzima.
Manake paka watu. Ni ate we naye, si wajua huwa hatutoi majina ya kueleweka.
Kwa account.
We naye mbona lakini tuna nini? Mbona tuko hivi? Tatia acid kidogo, waambie waje shirika la nani la nani na nani. Sasa sitaki kuyataja au mashirika, niko kazini.
Haya.
Kwani mi nchizi? Mi si chizi. Machizi wao hawajielewi love.
Mambo mengi huko nje jamani. Mimi basi ndio nashangaa hizi watu wanifollow wingi wingi. Nashangaa na follow wingi, watu wanifollow. Sasa sijui. Kumbe na trend.
Na hujui?
Sijui, mimi nashangaa watu wanifollow. Wa alaikum salam. Watu wanifollow lakini sasa mimi si ile sijui watu wa view profile. Mimi sijui, mimi najua ni ile followers tu.
Followers nini? Wajifanya uelewi. Wewe nawe utaelewa. Wajifanya bentu tu na wala si bentu.
Nani?
Sasa sipiga vitu vyangu, nikipiga vitu vyangu ndo wanaongea ukweli. Sasa hii siongea ukweli.
Basi. Hiyo vitu vyako unapiga sana.
Sio maneno. Na kama mume mtumie WhatsApp hiyo screen record. Sasa wewe fikiria somo mpaka garini na mawe, we bado uogope?
Mtu akikusokota unaye.
Mimi napenda kujifanya chizi na wala si chizi.
Lakini DIGDAA hivyo ndoa huko kutoka kitambo.
Sasa mi mfanyeje? Mi mwenyewe maisha yangu movie, mi mwenyewe director.
Mamu, Digida na babangu walikuwa watu, yani mtu na adui yake. Digida akiingia floringi mparo atoka na kutoka yuaja kumwambia Digida.
Twapigana mbio wenyewe madanga,
Si ndo hayo. Mi nilikuja kupitia wao kwa sababu mi nilikuwa sijui.
twapigana hata si kazi, ilikuwa lazima tupiganie kazi.
Si ndo hayo tezea siasa.
Tushazeeka sahii. We nazeeka nini?
Ah, siwezi pata saidia.
Komeni, bado mwana mdogo, sijafika hata 40. Komeni vinyanya nyinyi. We kinyanya ni Rahma, mwambia nikome. Kinyanya ni Liverpool, mshee mwambia nikome na mvi zake, sina mvi hata moja, ndio maanake ameweka dai. We uogopi?
Jamani, jamani.
Mimi naumwa na meza dawa.
Kwanza kuchangamka.
Mi naumwa na meza dawa bana, nkinywa dawa huwa naropokwa, hata sijui naropokwa nini. Chakula kisha kuisha huko mamu ama bado? Alhamdulillah, nashukuru. Ukiniambia hivyo nasikia raha. Mi pia hapa nabaki na samaki mmoja tu. Ehe. Mi pia nina pilau hapa na wali moja. Alhamdulillah mwanangu, Mungu awaongoze awape umri.
Wapishi wetu.
Yule mami yake alienda wapi?
Amin.
Bado yuko ndani? Mami yake yuko ndani, aliibia Nigeria. Bado hiyo story alitiwa ndani, bado hajatoka. Lakini kumwacha mtoto vile, alimkana mtoto police station. Nilipata ya Saudi. Muna tabu walai, kuna watu hawana roho. Kuna watu hawana roho. Tuombeaneni Mungu basi, nshawafolo baba lao, nshakufolo nani. Haya, taongea baadaye, niko kazini.
Aya, mi nasubiri hiyo mida.
Wewe tena munishe, ikifika saa 2 usiku kama mko live munishe, itakuwa akili si yangu, nishadungwa shindano na Mama Amina.
Bas, sasa mi nataka hiyo wakati akili sio yako. Huo muda huo ndo nautaka mimi.
Mama Amina atakuwa ashandunga shindano, yuaja nyumbani kundunga shindano.
Tabii. Ushasema muda ni share.
Alafu sasa nropokwe ile kimimi. Maana na ubuyu.
Kabisa. Mimi huu huyu ndo ninaotaka sasa.
Kuna wengine mpaka Likoni wataka kwenda, watu wataka uana kwa Irene basi basi. Swabra mimi naumwa.
Mungu atakupa shifa.
Swabra mimi naumwa sana mwanangu wallahi.
Wallahi Mungu atakupa shifa aunti.
Si bado wankawa enjoy we ti.
Mamu. Saa 2 usiku fanye nini? Nitumie. Unitumie hizo live niwe. Nakwambia we, mi ndo muhusika mkuu, mambo mengi huku nje. Jidanga la nihusu ili mia mia. Nataka kumjua alopeleka hizo story, ndo mambo mengine yanakuwa.
Asante kipenzi changu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Niambie kinyanya mwenzangu, jambo, nishafika kitambo darling. Kwambia. Lakini sijui kitu wallahi, sijui chochote mimi.
Shughuli ya leo ngumu. Jamani.
Wewe soma baby wewe.
Na hizo rekodi usisahau kumtumia Swaibayo.
Ndio. Ah ah.
Umtumie ndo akili mkae sawa, kwa sababu mimi sitaki maneno madogo madogo.
Ah ah.
Mwenyewe siku hizi ninakuwa good girl.
Mkate wangu ushaisha. Ah. Ah. Na kwamba sasa nakumbuka zing movie la nijia. Nasema nitamaliza saa ngapi hapa ni mtume huo message. Ah. Ah. Ah.
Wewe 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 Tuma wewe tajiri, wasema tajiri na kuona wazimwaga mwaga, ndio ndio.
Jamani.
Tajiri kabisa.
Jamani.
Hot tea. Najua kali hili kuna hot tea jamani.
Mamu nashuka, tupatane hiyo saa 2 inshallah. Wote nilale kwa sababu nakwambia huyu hapa anavyonifanyia sasa hivi. Ampatiliza pika mimi pika nani hiyo? Pika asubuhi breakfast saa 6, taka lunch saa 7 iwe iko tayari. Ah, kimaliza mtafanyaje? Si ndio hayo? Lakini alhamdulillah.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.